Kwingineko, huenda familia za watu wanne ambao walisombwa na maji katika mto Muooni ulio katika kaunti ya Makueni zikachukuliwa chembe chembe za msimbojeni, ukipenda DNA kwa Kiingereza, baada ya familia hizo kukosa kutambua mwili wa mwanamke mmoja ambaye uliopolewa kutoka mto Athi katika kaunti jirani ya Kitui. Hii leo familia hizo zilifika katika makafani ya Mutomo ambapo mwili wa mwanamke huyo ulipelekwa baada ya kuopolewa hapo jana. Baadhi ya familia zikielezea kushindwa kuutambua. Watu wanane ambao ama ndio ambao walisombwa na maji katika mto Muoni siku 6 zilizopita, na kufikia sasa miili mitatu ndio ambayo imeweza kuopolewa kutambulika, huku mwili huu uliopolewa jana wenye utata ukiendelea kulala katika makafani ya Mutomo.
Miili ambayo ilionekana imepitishwa na maji kwenye mto Athi. Hawa watu walibebwa kutoka mto Muoni kule pande za Mbitini ambayo iko kaunti ya Makueni. Na hii mwili wa jana ulipatikana pande kwenye mto Athi pande ya kaunti ya Kitui. Kwa hivyo sisi timu yetu bado iko ground ya Mbaluka Rescue Team inaendelea kuitafuta miili ili tupate, kwa sababu mto Athi unapeleka maji hadi bahari la Hindi. Ikiwezekana tutakwenda mpaka bahari la Hindi ambapo mto Athi unashikana na bahari la Hindi ili tuone kama tutaweza kusaidika kupata miili ya watu wetu ambao walipotea.
Serikali tunataka mtutafutie hao mtoto wangu ama watoto wale wameingia kwa maji ili tuweze kuwapumzika kule nyumbani tuwazike, na tukipata hiyo tutakuwa na furaha.
Wakati niliingia mara ya kwanza, sababu kuna vidole vyake vya miguu. Kidogo wakati niliingia mara ya kwanza niliangalia vidole vya miguu, kwanza nikasema ni yeye, sababu zilikuwa zinafanana na vile nilikuwa nafikiria na vile nilikuwa namjua. Lakini baada ya kuchunguza na kufikiria tena kuhusu hiyo maneno yake ya meno, ndio nikasema angaliwe meno. Sasa hiyo meno ndio imenifanya niseme si yeye.
Wabunge kutoka kaunti